Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara na mawakala wa mabasi wanaotumia kituo cha mabasi cha Kilole wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wamesema watasusia stendi hiyo na kurudi ile ya zamani kutokana na baraza la madiwani kupitisha uwepo wa stendi mbili. Wakizungumza kituoni hapo Mei 29, wamesema biashara katika kituo hicho hakuna na sababu kubwa ni uwepo wa stendi mbili, wakati Rais John Magufuli akifungua aliagiza stendi iwe moja.
Kinachokwamisha haya yote ni uongozi wa halmashauri ambao ni mwenyekiti na kabineti yake, ndiye anaizuia stendi ile iendelee kufanya kazi. Na uhalisia ni kwamba kwa sababu anazuia, yeye kule ana vibanda vyake na madiwani wana vibanda kule. Kwa pale ana pasenti mwenyekiti wa halmashauri, na ndio maana anazuia kufanyaje ile stendi isivunjwe.
Wao stendi ya zamani kule wao wana maslahi yao, wana vibanda vyao kule, baadhi ya viongozi. Sasa huku wanaamua kuiua hii stendi ambayo imetolewa hela nyingi, wanaamua kuiua.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe Hilary Ngonyani amekiri ni kweli baraza liliamua kuwepo stendi mbili kwa nia ya kuongeza huduma kwa jamii, kwani wapo ambao wanatoka mbali na hawataweza kufika stendi mpya.
Kuwepo na stendi mbili kunapunguza mapato ya stendi, hiyo haipo. Tumeitafiti, tumefanya mahesabu, tumeweka taarifa mezani, kwamba hiyo haina athari yoyote kimapato kwa halmashauri, haina athari yoyote.
Meneja ya stendi ya Kilole Musa Saidi amesema mapato anayoyapata yamepungua kutokana na kutozingatiwa sheria na matumizi ya stendi mpya.
Hali ya sasa ya mapato tunayoendelea nayo yameshuka ukilinganisha na mwaka toka tulivyoanza ule mwezi wa 9. Tulivyoingia mwezi wa 9 mapato yalikuwa milioni 41, lakini kwa taarifa hii mpaka mwezi wa 4 mapato yetu kwa mwezi ni milioni 29.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Korogwe Jumanne Shauri amesema kwa sasa wanaangalia taarifa za kamati mbili ambazo waliziunda na kuleta majibu kuwa ni lazima stendi iwe moja ili mapato yaongezeke.
Baraza limeamua kwamba tuendelee kuwa na stendi mbili, lakini kwa sisi tulivyokuwa mwanzoni kwenye tafiti zile zote mbili tulikuwa tumeona tukiwa na stendi moja tunaweza kuisimamia, na ukiangalia kulikuwa na gharama kidogo za kuendesha stendi mbili kwa wakati mmoja.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Godwin Gondo amesema tayari wao kama serikali kuu wameshafanyia kazi swala hilo na hawawezi kuacha mradi huu kuharibika.
Kama serikali kuu tumeshaelekeza council wakae waje na mkakati thabiti kuhakikisha kwamba mradi huu na mapato yake yanafanana na thamani ya mradi wenyewe ambao Mheshimiwa Rais ameuzindua.
Stendi hiyo ya Kilole imegharimu shilingi bilioni 4.1 mpaka inakwisha, ambapo ndani yake kuna vibanda vya wafanyabiashara 120 lakini havina wateja kutokana na kutokuwepo biashara za uhakika. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.